Ni ibada ya Sabato ya tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2026, maalum kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa One Voice, yaani sauti moja 2027, ambapo uongozi wa jimbo la Nyanza Kusini unaabiri katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi na mapokezi kemkem. Na kama ilivyo utaratibu wa kusaini katika kitabu cha wageni unafanyika, na watu wakiwa na furaha na bashasha, ibada kuu inaanza.
Wapenzi wa Bwana, amina. Wapenzi wa Bwana, amina. Mathayo sura ya 24 na fungu la 14. Fungua Biblia yako. Katika miaka hii mitano tunasema kujikita kwenye Biblia na kujielekeza kwenye utume.
Na hapa mnenaji ni mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini, Mchungaji Musa Erasto Zumbi, anasisitiza swala la kuhubiri neno la Mungu kwa washiriki hao.
Ninakualika utumie vyombo vyako vya habari, utumie ile akaunti yako ya WhatsApp kwa ajili ya kazi ya Bwana. Habari njema itahubiriwa. Tumia mtandao wako wa kijamii kwa ajili ya habari njema. Habari njema itahubiriwa. Tumia ile akaunti yako ya Facebook kwa ajili ya habari njema. Tumia akaunti yako ya Instagram kwa ajili ya habari njema. Tumia akaunti yako ya YouTube kwa ajili ya habari za matumaini. Kuna watu wana visit, kuna watu wanapitia, kuna watu wana chat, wanahitaji maneno ya matumaini. Neno lako moja litamwamsha mtu na kumbariki.
Je, wajua kwa nini tunahubiri?
Hatuhubiri kwa sababu tuna kipaji. Hatuhubiri kwa sababu tuna uzoefu. Hatuhubiri kwa sababu tuna elimu kubwa. Hatuhubiri kwa sababu tuna nafasi na cheo. Na kutia moyo mchana wa leo, tunahubiri kwa sababu tumetumwa.
Hata hivyo, majira ya mchana zoezi la uzinduzi linaanza kwa maandamano kuzunguka kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi kama ilivyokuwa katika kipindi cha zamani ambapo walizunguka kuta za Yeriko nazo zikavunjika. Na hapa uongozi wa jimbo la Nyanza Kusini unaongoza maandamano hayo. Na hapa natamani nikupitishe wala uweze kuona kile kilichotokea katika maandamano hayo. Vikosi vya wanawakike navyo havikuwa nyuma. Idara ya vijana nao wanasema One Voice. Mara baada ya maandamano hayo tuliingia kanisani. Ndio hapo ndipo ambapo umati wa watu ulionekana wenye furaha kushuhudia zoezi hilo. Mara pa mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini Mchungaji Musa Zumbi akatamka uzinduzi wa mpango wa sauti moja, yani One Voice.
Mpango huu kwa South Nyanza Conference umefunguliwa rasmi leo ikiwa ni saa 11 na dakika 12 saa za Afrika Mashariki na Kati, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sasa
na nyimbo za shangwe zikasikika zikiimbwa. Sikuishia hapo, ili ni lazimu kuongea na watu kuhusu walivyopokea mpango huu kabambe wa kuhakikisha kwamba watu wote wanamfuata Yesu Kristo kama anavyoeleza mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini.
Ninaomba nitoe wito kwa washiriki wote wa South Nyanza Conference, mahali wanaponisikia, tuunganishe nguvu moja kwa ajili ya sauti moja, kwa ajili ya utume 2027, na Mungu atubariki sana.
Je, mkurugenzi wa idara za huduma binafsi jimboni SNC anasemaje?
Kwa hiyo mpaka One Voice inahitimishwa, tunatamani kuwa tumebatiza watu 60,000. Kwa hiyo wale wawakilishi ambao mmekuja katika programu za uzinduzi wa mpango wa utume katika jimbo letu la SNC, ninaomba kwamba Hebu kila mmoja apate ile roho ya uinjilisti. Hiyo ndio roho inayotakiwa.
Nao wachungaji wanaeleza.
Tumeamua kutekeleza mpango huu kwa namna ya pekee sana. Ninawaomba na kutoa wito, natoa wito kwa washiriki wa mtaa wa Buhongwa kushirikiana na kuungana pamoja katika mpango huu.
Mpango wa mtaa wa Buzuruga ni kwamba hakika kila nyumba na kaya ambayo imetuzunguka katika eneo letu tuifikishie ujumbe wa neno la Mungu kwamba Yesu yuko karibu kurejea.
Je, wazee wa kanisa nao wana mpango gani wa kushiriki?
Washiriki wote wa makanisa yote tujiunge katika hii sauti moja tunapohitimisha miaka 2000 tangu Yesu abatizwe katika ulimwengu wetu.
Tumeupokea kama mpango mzuri kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu, lakini ni utume wa enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu.
Tunafurahi kwa ajili ya tukio hili. 2027 tumejipanga kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa njia ya utume.
Ama kwa hakika naamini kwamba umeweza kuona kile ambacho kimefanyika hapa. Lengo ni moja tu, sauti moja. Kauli hiyo itasikika sana hadi itakapofika hapo mwakani, yani mwaka 2027, katika mikutano mikubwa itakayofanyika katika uwanja wa CCM Kirumba kwa takribani majuma matatu. Nami nikuambie, twende sasa, tuungane, sauti ni moja, yani One Voice. Ama kwa hakika ni kuvoisika. Endelea kufuatilia mambo mbalimbali tunayopachika katika kurasa zetu mbalimbali za YouTube, Instagram, Facebook, X na mengine mingi kufahamu yale ambayo tumekuandalia.